You are welcome to FRANCADEMY channel, and now we continue with our topic, which is called the classification of living things, and we continue where we ended. So in this video we are going to learn about another division, which is called the division Angiospermophyta. In the previous video we have seen about division Coniferophyta, but in this video we are going to learn about division Angiospermophyta. Angiospermophyta is a division in Kingdom Plantae which comprises plants commonly known as flowering plants or angiosperms. Ni division ya Kingdom Plantae ambayo inahusisha mimea inayotoa maua, yani flowering plants, ambayo hiyo mimea inayotoa maua inaitwa flowering plants. Kwa namna nyingine inaitwa angiosperms. Angiosperms are the most diverse and successful group of all the plants. Naona kwamba angiosperm ni most diverse. Angiosperm ni most diverse, ni kundi la mimea ambalo limetawanyika, ambalo ni most diverse, ambalo ni lina aina tofauti tofauti. Ni kundi la mimea ya aina tofauti tofauti ambayo inahusisha mimea ya aina tofauti tofauti ukilinganisha na makundi mengine, kwa mfano Bryophyta, ukilinganisha pia Coniferophyta, ukilinganisha pia Filicinophyta. Hii ni kundi la mimea ambalo lina aina tofauti tofauti ya mimea. Kuna aina nyingi ya mimea katika hili kundi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba it is a group which is the most diverse. Lakini pia it is a group which is a successful group of all plant. Ni kundi ambalo lina mimea iliyofanikiwa, inayofanikiwa, mimea ambayo inafanikiwa. Kwa nini mimea ya hapa ni most successful? Pointi mojawapo ya kwamba kwa nini more successful ni kwa sababu hii mimea inakuwa ina maua yenye ovary. Ina maua yenye ovary. Kwa hiyo kwenye maua mle ndiko kunakozalishwa mbegu. Kwa hiyo mbegu zinazalishwa kwenye ovary. Na ovary, kumbuka, baada ya urutubishaji, baada ya kutengenezeka kwa mbegu, baada ya zile ovary kurutubishwa na kuwa mbegu, hii ovary yenyewe inabadilika na kuwa tunda. Kwa hiyo hii mimea hii inakuwa ina tunda. Kwa hiyo ikiwa ina tunda, ni rahisi kuweza kutawanywa na wanyama kwenda maeneo ambayo ni mazuri kwa ajili ya kuweza kuota. Wanyama watapokwenda kula tunda wanajikuta wanatawanya zile mbegu. Kwa hiyo unakuta hii mimea inafanikiwa kuweza kudondoka maeneo tofauti tofauti, tena maeneo ambayo ni mazuri kwa ajili ya kuweza kuota. Lakini pia hii mimea ni successful kwa sababu ina true xylem and true phloem. Kwa hiyo usafirishaji wa maji na mahitaji mbalimbali katika hii mimea inafanyika vizuri. Kwa hiyo ndio maana hii mimea inafanikiwa kuweza kuishi katika maeneo tofauti tofauti katika uso wa dunia. Is a most successful group of all plants. Kwa hiyo hii mimea ya angiosperm ni more successful kwa sababu hizo. They are found in most habitats such as aquatic. Hii mimea inapatikana katika sehemu tofauti tofauti katika mazingira inapatikana katika mazingira kama ya majini, aquatic environment. They are also found in desert. They can be found in desert. Hii mimea inaweza ikapatikana pia katika maeneo ya jangwani and terrestrial habitats. Hii mimea pia inaweza ikapatikana katika mazingira ya nchi kavu ambayo sio jangwa, terrestrial regions. They range in size from small plant such as herbs and grasses to big trees like baobab. Hii mimea inatofautiana katika size. Unakuta mingine ni midogo, mingine ni mikubwa, mingine ni size ya kati. Kwa mfano kuna mimea ambayo ni herbs Lakini pia na grasses. Hii ni mimea ambayo sio mikubwa sana, ni midogo. Lakini pia hii mimea unakuta kuna mimea ambayo ni mikubwa, kwa mfano kama baobab, ile mibuyu. Mbuyu ni mmea ambao ni mkubwa. Kwa hiyo inakuwa ipo katika, ina ukubwa tofauti tofauti. Unlike Coniferophyta, Angiospermophyta are flowering plants that produce seed which are enclosed in the ovary. Tofauti na Coniferophyta, Angiospermophyta ni mimea inayotoa maua. Lakini pamoja na kwamba inatoa maua, inazalisha mbegu ambazo zinakuwa zimefunikwa na ovary. Hii ovary kumbuka inapatikana kwenye hua. Lakini kwa upande wa Coniferophyta tuliona ile Coniferophyta inazalisha mbegu, lakini zile mbegu zinakuwa ziko naked, hazijavaa chochote, hazijafunikwa na chochote, hazijafunikwa na ovary. Lakini kwa hapa hii mimea ya Angiospermophyta, the seed are covered by ovary, but in Coniferophyta the seed are not covered by ovary. So there is a difference. They are not evergreen. Tuliona kwa upande wa Coniferophyta tuliona kwamba they are evergreen, lakini kwa upande wa Angiospermophyta they are not evergreen. Coniferophyta yenyewe ni inabaki na ukijani, ni evergreen, inabaki na ukijani throughout the year, kwa kipindi chote cha mwaka. Lakini kwa upande wa hizi angiosperm ule ukijani haibaki nao. Kukitokea kiangazi unakuta inabadilika, yani majani yake yanabadilika rangi. Yanakuwa na rangi labda ya kahawia au ya njano. Yananyauka, mengine yanapukutika wakati wa kiangazi. Angiosperm can be classified according to their growth pattern into annual, biennial or perennial. Hii mimea inaweza ikatengwa katika, hii angiosperm inaweza ikatengwa katika makundi tofauti tofauti kulingana na aina ya ukuaji wake. Kuna ile ambayo inaitwa annual plants, kuna ile inayoitwa biennial plants na kuna ile ambayo inaitwa perennial plants. Katika annual plants manake ni ile mimea ambayo ni ya msimu. Unaipanda kwa msimu alafu baadaye inatoweka. Kwa mfano kama mahindi. Mahindi huwa ni ya msimu, hayana misimu miwili, huwezi ukavuna mara mbili. Ukishavuna umevuna. Na maharage pia ukishavuna umevuna. Umepanda, ukishavuna usije ukadhani kwamba baada ya kuvuna hilo harage litakuja liweke tena, hapana. Lakini kuna ile biennial, ile ambayo biennial manake ina misimu miwili kwa mwaka. Inaweka unavuna, alafu baadaye unakuja unavuna tena. Lakini pia kuna perennial. Perennial ni ile ambayo unaweza ukavuna mara nyingi nyingi, zaidi ya msimu miwili mitatu unavuna. Mfano yale mazao ya kudumu, kwa mfano kama kahawa. Kahawa ni perennial. They possess another things to note here in case of Angiospermophyta is that they possess sieve tube members as the specialized structure for conducting food substances. Ni kwamba hii mimea inakuwa ina sieve tube members, na sieve tube members ni seli ambazo hazina nucleus. Na kwa nini hazina nucleus? Ni ili ziweze kusafirisha chakula vizuri kwenye mmea. Kwa hiyo zinakuwa zina uwazi ambao huo uwazi unapitisha vyakula, na zinakuwa zimezungukwa na companion cell ambazo hizo companion cell zinasaidia kutoa nishati kwenye hizo sieve tube elements. They possess sieve tube members as a specialized structure for conducting food substances. Zina hiyo sieve tube members Kwa ajili ya kusafirisha chakula. Sieve tube have similar function with sieve cells found in Coniferophyta. Hizi sieve tube zina kazi sawa na sieve members, sieve tube members which are found in Coniferophyta. Kwa hiyo hii inafanana kama Coniferophyta na yenyewe ina sieve cells, ile Coniferophyta ina sieve cells, kwa hiyo na hizi pia zina sieve cells ambazo zinahusika katika usafirishaji wa chakula katika mmea. They also possess companion cells. Hizi sieve tube zinakuwa zimezungukwa na companion cell. Similar in function to albuminous cells. Hizi companion cells zina kazi sawa na albuminous cells ambazo zinapatikana kwenye mimea ya iliyoko kwenye division Coniferophyta. Companion cells facilitate transport of food material in angiosperm plant with the help of conductive sieve tube members. Unaona, companion cell inasaidia katika usafirishaji wa chakula ikisaidiana na sieve tube, ikisaidiana na sieve tube members inafanya kazi ya kusafirisha chakula. Hii kumbuka, companion cell huwa inafanya kazi ya kusupply energy kwenye sieve tube members ili chakula kiweze kusafiri through maybe active transport. Another part, it is called the general features of the division Angiospermophyta. So let us check to the general features of the division Angiospermophyta. Sifa za ujumla za hii division ya Angiospermophyta, za hii mimea inayotoa maua. The general features of the division Angiospermophyta include the following. Sifa za ujumla za hii division ya Angiospermophyta zinahusisha zifuatazo. Namba moja, A, angiosperms are found in terrestrial dry land, in fresh water and marine habitats. Hizi angiosperms zinapatikana wapi? Zinapatikana kwenye maeneo ya nchi kavu, yani dry, terrestrial or dry land. Inapatikana pia kwenye maji ya kawaida, maji ambayo hayana chumvi, yani fresh water, lakini pia inapatikana katika maeneo ambayo ni marine habitat, maeneo ya majini, lakini maji ya bahari yale yenye chumvi chumvi. Another point ni kwamba angiosperms have a well developed root system, stem and leaves. Ni kwamba angiosperms zina mfumo wa mizizi ambao umeboreshwa, ambao umeendelea. Mfumo wa mizizi umeboreshwa. Lakini pia stem imeboreshwa, iko vizuri, yani imekamilika, ni kamilifu. And the leaves, na majani na yenyewe ni majani halisi yamekamilika, yameboreshwa. Ni tofauti na tulivyoona katika baadhi ya mimea, kwa mfano kama ile bryophytes unakuta haina true leaves, haina true stems. Ila kwa hapa hii ina true leaves, yani majani yake yanaeleweka, yana sifa zote za kuitwa majani, na stem hivyo hivyo, na mizizi hivyo hivyo. Pointi nyingine ni kwamba their seeds are enclosed and protected in the ovary. Mbegu zake zimefunikwa na zinalindwa na ovary, zimefunikwa na ovary na zinalindwa na ovary mbegu. Kwa hiyo hii mbegu zake zimefunikwa, tofauti na division Coniferophyta ambapo tuliona kwamba mbegu zake zinakuwa ziko naked, hazijavaa chochote, hazijafunikwa na chochote, hazijafunikwa na ovary. Twende another point is that fertilization is preceded by growth of the pollen tube. Fertilization is preceded by growth of the pollen tube. Usually the ovule develop into fruit after fertilization. Urutubishaji unafuatwa na kukua kwa pollen tube. Fertilization inatokea baada ya kuota kwa pollen tube. Usually The ovary develop into fruit after fertilization, ambapo ovary yenyewe inabadilika na kuwa tunda baada ya urutubishaji. Anasema fertilization inatokea baada ya kutokelezea kuota kwa ile pollen tube. Kumbuka hii pollen tube inatokea baada ya mbegu, yani chavua, baada ya chavua, yani pollen grains, baada ya chavua ambazo zinakuwa zina ndani yake zina seli za kiume. Ile chavua inapodondoka, hiyo pollen grain inapodondoka kwenye stigma ya ua, ikishadondoka tu inaotesha hicho kitu kinachoitwa pollen tube. Hiyo pollen tube baadaye ndio inakuja inaota. Ikiota maana yake inafanya usafirishaji wa hizo cell za kiume, inafanya usafirishaji wa seli za kiume kwa ajili ya kuweza kuzipeleka kwenye ovary ambapo kuna ovule, ili kusudi hizo seli ziweze kurutubisha ovule. Kwa hiyo fertilization inatokea baada ya kuota kwa pollen tube katika hii mimea. Point nyingine, another general feature of division Angiospermophyta ni kwamba they have well developed conducting tissue which contain xylem and phloem. Ni kwamba hii mimea ina well developed conducting tissue which contain xylem and phloem. Ina tissue za usafirishaji wa vitu ambazo zimeboreka, ambazo zimeboreshwa. Ina xylem zake zimeboreshwa na phloem zake. Kumbuka xylem ni tissue ambazo zinatumika katika usafirishaji wa maji, lakini phloem they are used for transportation of water. So after that let us move to another part which is called the classes of division Angiospermophyta. Classes. Hii division ya Angiospermophyta imegawanyika katika classes, ambapo kuna klasi Dicotyledonae and klasi Monocotyledonae. Mono means one and di means two. Monocot have been named from having one cotyledon. Hivyo viumbe ambavyo vipo kwenye class Monocotyledonae, hiyo mimea ambayo iko kwenye class Monocotyledonae inaitwa Monocotyledonae kwa sababu yenyewe ina cotyledon moja, because they have only one cotyledon, and di means two. Dicot have been named that because they have two cotyledon. Kwa sababu hii ina cotyledon mbili ndio maana inaitwa dicot. Na nini maana ya cotyledon? Cotyledon is a part of a seed that develop into the leaves after germination. Ni ile sehemu ya mbegu ambayo inabadilika na kuwa jani baada ya urutubishaji. Tule tujani tudogo ambato tuko kwenye mbegu ndo tunaitwa cotyledon. Ndo tunaitwa gara. Kwa hiyo mimea ambayo ina gara moja inaitwa monocot na mimea yenye gara mbili inaitwa dicot. So let us move to another part which is called the distinctive features of class Monocotyledonae. Sifa ambazo zinatofautisha Monocotyledonae kutoka kwenye mimea mingine. This class contain plants with only one cotyledon. Hii class inahusisha mimea ambayo ina cotyledon moja. Kwa mfano, example of monocot are maize, sugarcane, wheat, millet, sisal, coconut and banana plants. Mimea ya monocot ni kama tulivyoitaja hapo. The following are the distinctive features possessed by members of the class Monocotyledonae that differentiate them from those of class Dicotyledonae. Zifuatazo ni sifa ambazo zinatofautisha hii class Monocotyledonae kutoka kwenye class Dicotyledonae.
The first one is that monocot have parallel leaf venation. Monocot majani yake yana veins ambazo zimejipanga parallel, ambazo zimejipanga sambamba. Kitu ambacho kiko sambamba manake mistari sambamba, hata even in mathematics mistari ambayo ni parallel are those lines which cannot meet, ni ile mistari ambayo imejipanga namna hii kiasi kwamba haiwezi kukutana hata siku moja. Kwa hiyo those veins are arranged parallel in case of monocot. Hizo veins zake, hiyo mistari ambayo ipo kwenye jani imejipanga parallel, imejipanga kiasi kwamba haiwezi kukutana hata siku moja. Flower part normally occur in multiples of 3. Flower parts normally occur in multiple of 3. Maua, sehemu ya maua inajitokeza katika namba ambayo inaweza ikagawia tatu sehemu za maua. Parts of flower ni kama hizi hapa unavyoziona hapa. For example, here we have stigma. 1, 2, 3. There are 3. Also we have those petals, petal 1, 2, 3, ziko tatu. We have sepals 1, 2, 3. Kwa hiyo katika monocot ina tabia ya kuwa na sehemu ambazo ziko namna hiyo. Unakuta zile sehemu za ua zinakuwa ni namba ambayo inaweza ikagawia tatu, ambayo inagawanyika kwa tatu bila baki, ambayo ni multiple of 3. Kwa mfano tatu ugawanye kwa tatu si unapata moja. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna sita, zipo sita, zinaweza zikawa sita, zikawa 12, zikawa 18, namba ambazo zinaweza zikagawia tatu, zikawa labda 15, 18, 21. Kwa hapa kama unavyoona katika mchoro zipo tatu, tatu inaweza kugawia tatu, ni multiple of 3. Tofauti, ukiona tofauti ujue kwamba hiyo ni dicot. Another feature, distinctive feature of class Monocotyledoneae is that the embryo of monocot seed bear one cotyledon. Ile embryo, ule mmea mchanga ambao upo kwenye mbegu ndio tunaoita embryo. Huo mmea mchanga ambapo kwenye mbegu unakuwa una cotyledon moja, una kajani kamoja. Another point is that monocot leaves are composed of an open or closed sheath which encloses the stem. Ni kwamba hii mimea ya monocot inakuwa ina majani ambayo hayo majani yana kitu kinachoitwa sheath. Hayo majani yana sheath, na hiyo sheath inaweza ikawa imefunga au imefunguka. Sasa hiyo sheath inakuwa imefunika shina. Kwa hiyo majani yanatokelezea pale kwenye sheath. Hiyo sheath ndo kama shina la hayo majani. Kwa hiyo hiyo shina ya jani hilo ambayo inaitwa sheath inakuwa inafunika stem. Kwa mfano hapa ukiangalia kwenye muhindi huu, hii sehemu hii ndio tunaita sheath. Unaona jinsi ambavyo inakuwa imefunika stem, inakuwa imefunika shina la mahindi. Kwa hiyo mimea ya monocot ina hiyo sifa ambayo pia inatofautisha monocot na dicot. Another point is that their vascular bundles in stem are scattered. Their vascular bundles in stems are scattered. Zile vascular bundles kwenye stem zinakuwa zimetawanyika. Vascular bundles ni kama vile phloem and xylem. Namna zilivyojipanga zimejipanga zigzag, hazijajipanga vizuri kama ilivyo kwenye dicot. In case of dicot, they are well arranged. They are arranged in two rings.
and to form annual rings. They are arranged in two rings to form annual ring in case of dicot, but in monocot they are not well arranged. That's why in dicot we cannot, in dicot we use the ring to estimate years. We use those rings which appear due to the arrangement of those vascular bundles. We use them to estimate years, but in monocot you cannot estimate years of monocot because there is no annual rings, and this is because they are not well arranged. Another point, they have fibrous root system. A monocot have got a fibrous root system. For example, here you can check the roots of maize. They appear like fibers. Hiyo mizizi yake na mfumo wa mizizi unafanana nyuzi, inafanana nyuzi nyuzi. Mfano hapa ukiangalia hapa kwenye muhindi, mizizi yake inafanana kama nyuzi nyuzi, tofauti na dicot. Dicot inakuwa ina taproot ambapo mizizi midogo inakuwa imejishikiza pale kwenye taproot. Another point ni kwamba they have long and thin leaves. Hii mimea inakuwa ina long and thin leaves, majani yake ni marefu na ni membamba. Kwa hiyo manake yale majani yake yanakuwa yana urefu, urefu ni mwingi lakini upana ni mdogo, yana upana mdogo. Kwa mfano jani la mahindi, jani la mahindi ni refu lakini ukilinganisha na upana wake, upana ni mdogo ukilinganisha na urefu wake. Lakini ukiangalia jani la kahawa, jani la kahawa ambayo ni kahawa ni dicot, lile jani lake limetanuka, kuna namna ambavyo limetanuka hilo jani lake ukilinganisha na urefu, jani lake limetanuka, upana manake ni mkubwa kwa kiasi fulani kwa upande wa dicot. Lakini monocot majani yake yanakuwa ni marefu lakini upana ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba they have long and thin leaves. Another point, another part, it is distinctive features of class Dicotyledonae. Sifa zinazotofautisha klasi Dicotyledonae kutoka kwenye mimea mingine. This class contain plant with two cotyledons. Hii class inakuwa ina mimea ambayo hiyo mimea ina cotyledons mbili. Example of dicot are beans. Mfano wa mimea ambayo iko kwenye dicotyledon ni maharage, ni maembe mangoes, ni coffee, ni kahawa, ni groundnuts, karanga, ni sunflower plants. All of these plants are examples of dicot. Member of the class Dicotyledonae differ from those of class Monocotyledonae due to the presence of the following features. Dicotyledonae wanatofautiana na monocot kutokana kwamba Dicotyledonae wanakuwa na sifa zifuatazo. Hizi sifa ndo zinatofautisha Dicotyledonae na Monocotyledonae. Hizi ni sifa za dicot. Kwa namna nyingine ndo tunaziita distinctive features of the class Dicotyledonae. The first distinctive feature of class Dicotyledonae is that dicot leaves have net like venation. Yale majani yake yanafanana kama yana vitu ambavyo vimesukana kama neti. Zile veins zake zimesukana, zimejipanga kama neti, kama network fulani zimesukana. Another point ni kwamba their stem are vascular bundles which appear in a ring form. Their stem are vascular bundles which appear in a ring form. Ile shina lake, zile vascular bundles zimejipanga na kutengeneza kitu kama ring, kitu cha mduara.
Zimejipanga katika miduara na hiyo miduara huwa inajulikana kama annual rings. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa namna hizo vascular bundles namna ambavyo zimejipanga. They have taproot system. Hii mimea ina taproot system, ina mfumo wa mizizi ambao una mzizi mkuu ambao una taproot, ambapo kwenye taproot mizizi midogo imejishikiza pale kwenye taproot. Another point ni kwamba they seed embryo as two cotyledons. Ile mbegu ina cotyledons mbili, ina tule tu majani tuwili kwenye mbegu ya dicot. Kwa mfano mbegu ya harage. Another point ni kwamba floral parts are normally in multiples of 4 or 5. Hizo sehemu za maua zinakuwa ziko namba yake ni namba ambayo inaweza ikagawia 4 au 5. Kwa mfano hapa ukiangalia katika hili huwa kuna 1, 2, 3, 4, 5, kuna petals 5. Kwa hiyo 5 gawanya kwa 5 ni 1. Unaweza ukakuta zipo 10, zipo 15 au ziko 4, 8, 12 na kuendelea. Another point ni kwamba dicot plants have petiole which support the leaves. Pale tuliona kwamba zile zinakuwa majani yake yanakuwa yamejishikiza kwenye leaf sheath, kwenye sheath, lakini hapa majani yanakuwa yamejishikiza kwenye shina kwa kutumia kitu kinachoitwa petiole. They have short and broader leaves. Another point ni kwamba majani yake ni mafupi na yametanuka ukilinganisha na yale majani ya dicot. Dicot majani yake ni marefu na ni membamba. Upana ni mdogo kuliko urefu. Kwa hiyo